Majamaa, mimi ni Bulanda huko ria pango, wewe jua kuna boy amepigwa bamba lakini jamanyuri sio iko hivi. Hiyo pango kumekuwa na wase wengi wamefanya nini wakiripoti makesi ati kuna jamaa na kamgine masenke wana strike matenje zao wakiulala. So hapo Pangani police station kesi zimekuwa mingi. Kafika ni aje leo mafedi wakamoni aje waeke trap wajaribu kwenda maeria hapo karibu na Pangani shopping center ni kama wale round wale mamanman. Mafedi wakaenda hapo wakakula timing, wakula timing, wakula timing, wakula timing. Na ikakuwa ni kama leo ndio siku yao ya nini ya kubahatika. Wale mamanman hawakujua mafedi wako area. Wakamna masenke zao kufanya nini, wakitafuta msota wata strike tenje wapone kwa wameenda. Hawakujua mafedi wako area. Kidogo kidogo sio kama hivi washa strike tenje wakaenda kula hivi mafedi walitokelezea na kwambia walipiga mabamba pa pa pa. Bahati mbaya ama bahati fiti ikabaki ni aje imechapa manman fulani mwenye alikuwa ni kigonyi wa senke akadunda, lakini ule msee alikuwa amembeba akaulala. Mimi nakwambia ni bulanda. Hey.
Hebu ngoja kabla hata nioge, ngoja. Ati Malava mlipatiwa slice ngapi za mkate? No, because we are a country of jokers. Ati slice ngapi za mkate na soda? Slice. Bro, tampatie mkate full. Inafunguliwa mnapatiwa hivi slice. Mungu, ama ungeachana na Sodom and Gomorrah ukuje huku kwanza. What? Slice. Aya, hapana. Imagine. Nimetoka kwa Teacher Shei naona ati a voter in Malava alisema alipatiwa sijui slice, sijui ni mbili ama ni slice moja ya mkate na soda ndio akavotia candidate wa UDA. Bro, one time. Drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. Na leo ni birthday yangu. Kindly wish me happy birthday in the comment section.
Majamaa, lakini lazima tukue serious na tuambiane ukweli. Sasa hii tuko huko, kila mtu anasema we'll fix this nation, we'll fix this nation. Oh, au majamaa tutarudisha, au majamaa tutawapigia kura. Lakini sasa hivi WBC wamesema watu waende wachukue kura. Ukiangalia wale wameenda kuchukua kura, manzi namba hata ifiki 50,000. Huku nje kuna wase wengi wanatembea bila kura. Alafu bado tuko kwa mtandao tuna comment tukisema oh, au man man tutatoa, oh sijui ni nini bla bla bla. Mjamaa bila kura au man man hakuna mahali mtawapeleka. Mimi nawaambia watu wachukue kura ndio mkuje mpige kura mtoe watu bure. Takataka nyinyi. Peleka kwenye unapeleka.
It is now being revealed that a section of voters in Malava constituency, listen to this, were allegedly given 2 slices of bread and 1 soda to sing and vote for the UDA candidate of Malava constituency, Mr. Ndakwa. And guess what? He won. He won.
Umechukua kura?
Bado.
Hujachukua?
Mm.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu sasa swali ya leo ni kama leo ingekuwa voting day, alafu kwa ballot kuna Ruto, Riggy G na Ruto, Riggy G na Matiang'i. Who are you voting for?
Ni Matiang'i.
Unavotia Matiang'i?
Yeah.
Mbona?
Si ni tribe yangu tu.
Ni?
Ni tribe yangu.
Ni tribe yako?
Eh.
So one thing unaweza ambia watu wenye hawajachukua kura, unaweza waambia nini?
Siwape tu Matiang'i.
Wape Matiang'i.
Eh.
Hello guys, let me know what you think down in the comment section. Who am I here with?
Wendy.
Wendy, today we are doing a reverse interview. So ask me a question.
Okay. Ask you a question.
Yes.
Oh God, I was so unprepared for this, but okay. Here we go. Do you think that with the voter registration that the people are campaigning for right now, that if people actually come out and vote, we can make this guy to be one term?
All our votes count. So tukichukua kura 2027 tutokee one term, one term.
All right, thank you. Yeah, that's actually the message that I was trying to put out there, because I feel like for so many people, they feel like whether I choose to vote or not, because there's rigging and corruption, it really doesn't matter. And that's the kind of mentality I really want to change.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Over the weekend nganyawazi ilifanyika. Mjamaa muda mkiupatia kitu. Muda mliamua tu ikauke hivyo iende mtaani ikiwa ina kitu.
Alafu Wakenya nyinyi watu wabaya, wakati mudi ilitokea mpaka mkaeka event pale KICC, mjamaa mkaenda mkachocha. Mkachocha huyu jamaa venye nganya yake ni ya kusema. Mjamaa lakini kura mumpei, ah bulanda. Majamaa, mimi ni bulanda. Kwa time nilikuja hapa nikafanya video nikamwambia, sasa hivi wasi wa DCI wanafanya operation ya nini? Ya kudila ma narcotics na mpaka wametengeneza unit special huko enye wamekuwa kitrainiwa for more than 3 years. Ni mko nikani niko jaba. Sasa ukichunguza mtu yote anauza bangi wanashikwa karibu wote. Sasa hii latest ni hii, kuna mafedi wamenasa Prado ilikuwa imebeba bangi yenye worth 14 point something million along wapi Mombasa Road, na ilikuwa ni mbio mbaya au man luckily walikuwa wajua kufinya dinga, wakafinya wakafika mahali wakachio dinga na wakaulala. But mafedi wamekama wakafanya nini, wakaraundio mrenga wakashika hizo mabangi. Mimi naomba ni bulanda. Siku napiga shughuli ya kuuza mashashola mjamaa kuwa rada. Mafedi wako on bulanda. Majamaa, mimi naomba ni bulanda huko Kimbo mambo ina chache. Sasa hivi tunabanja wasa wana protest wamekadi madimanga kwa baru hakuna kupita. Wanasema hiyo barabara imechapa, ni barabara fulani ya kwenda Matangi, karibu na Matangi Junction huko. Wajamaa wamejangori wanasema MP hiyo area na MCA wajue venyewe barabara itajengwa. Kama si hivyo hakuna shughuli inaendelea maria bulanda. Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Wasonjo, kwani mlifanya nini Trump? Huyu jamaa ameshikana na mwarikaka. Angalia kenye amesema. Hey, bulanda. Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Mimi kwa time kama nikafanya video nikaongelea about hawa si wa nini wa KPR, nikisema hapo kwa Ministry of Interior weke tu budget poa, wako wanafanya nini, wanalipa wase poa na pia wana provide ya uniform. Nyinyi mkaonekana mimi nilikuwa naongea sana, si ndio? Hii imefika maleo man man wanapiga mpaka ma uniform za maarme. Kama ukiangalia huyu amepiga nini ya Kenya Air Force. Ya Kenya Air Force manze hufai kuvaa Kenya Air Force na Navy. Hizo ni gazetted uniform, hufai kuvaa kama si officer wa either Navy ama Air Force, hufai kuvaa. Afadhali hata uvae ya army. Unajua ya army hiyo si gazetted, hiyo unaweza ukaipigiria. Lakini mjamaa unapiga hadi Air Force. Bulanda. Mimi nilikuwa naongeza vitu mkaonekana kwa majaba. Ndio hizi bulanda. Majamaa, sasa ni 1 year tangu hii timu ya Fresh Start ichukue usukani pale FKF. Hii ni timu ya Mariga na Hussein. So far kulingana na wewe mwenye unapenda sports, unaona wasa wamefanya nini football ya Kenya? Juu ni bulanda. Mimi ni kibanja mimi ndaharibu. Juu kweli ni ati marefari hawalipwi mjamaa. Unapata referee anakamgrawa ako na njaa, aref vizuri. Juzi nimeona kuna game ilikuwa inachezwa huko pande ya Western. Mimi nakwambia assistant referee ana mpaka ile nini ya kuonyesha kama nini iko off. Ai, hapo ni kama tulijiingiza mjamaa. Bulanda.
Ian David.
Yes, sir.
Habari boss. How are you? Ameshiba sana.
Nimeshtuka, ni have our youngest.
Ian.
Majamaa, mimi ni bulanda. Huyu Pikni amekataa kusalimia na Maruno kabisa, amekataa. Ikabaki ni aje au wako hapo wenye wako wanapiga shughuli ya urezo. Wasafishe rada. Wakaonyesha urezo ni aje au mtu ni kajo amestuka. Mimi naambia ni bulanda. Majamaa, mimi naomba Kenya uko iko juu, muone kama mimi nawaingiza. Sio iko hivi. Kuna mpanasu fulani mwenyewe alikompyuta KCSE kafika ni aje aende uni kufanya nini kuchambua chambua mbuku ndio at least akikuja huku nje sasa kuna nini makaratasi kwa kweli noma. Sio akachagua chuo yenyewe alikuwa anafaa kuenda kabaki ni wapi ameitwa chuo fulani julikana kama nini Rongo University. So huyu mpanasu si akaenda huko karipota akafanya nini akaanza kusoma. Lakini along the way akiwa anasoma ilifika mahali masomo ikakuwa wenyewe haimuingii. Akamwoniaje ku drop out. Lakini sasa wakati alikuwa ame drop out au amepeleka watu wa home na mtara au kama ameshikisha nani Morocco na Mzinga rada tiniaje mimi nimeridhika na mambo ya nini ya masomo au kama amepeleka na rada. So si akatoka akapiga shughuli yake shughuli yake shughuli yake. Lakini pia huku mtaani usio kwa nini wanangoja siku fulani wa fulani wakijua huyu mpanasu wetu huyu pikni wetu atakuwa nini ana graduate. Sasa huyu mdemo kati alikuwa ameridhika chuo akiwa huku Njeis, bado alikuwa fanya nini ame keep contact na wale maarifu wake wenye walikuwa nini ma classmate. Siku harakati ya kuja akapata fomu akamwoniaje siku fulani wa fulani tunafanya nini na graduate. Yeye naye akachukua ile information akamwambia nini akapatia Morocco na Mzinga akamwambia siku fulani wa fulani kujeni chuo utafanya nini tutafanya graduation. Lakini sasa unajua nini maloki yetu. So akaenda akatafuta classmate wake mmoja mwenye shapo hadi gown. Akamwambia ni aje saidia gown yako nifanye nini nikupiga mamboto alafu nikufanye nikurudishie. Fanya alipata ile gown na best yake, yeye akaula nayo. Akaenda akajificha. Siku graduation ilifika akaipigiria akamnao nini hapo kwa graduation area. Ule best yake mwenye alikuwa amempatia hii gown akakuwa amemchukulia dada dada, si kabaki ni aje ameenda amemunasa. Juu alikuwa amejam, yeye amekuja na gown yake hajapewa. Hiyo harakati sasa unashindwa, wewe unakuja kutupasha nini hapa mbele ya mtu wetu? Au ule mjasi akaamua kuropoka akasema ni aje huu pikni wenyu wako kwa chuo, pikni wenyu alikuwa ameshaoleka mjamaa. Aliridhika kitambo chuo. Bulanda.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda siko hivi. Of late politicians wengi wamefanya nini? Wakatumia magoons kupiga shughuli zao. Sio kitu imehusu ground mpaka ifanya nini imefikia namba uno. So namba uno amebanja akasema hii kitu imemfikia ni jambamba, na ametoa order akaambia IG amake sure watu wote wanahusika kwa shughuli ya magoons wamenaswa. Bulanda. Majamaa, mimi naambia sasa noma ni Bulanda si ati nini, siko hivi. Juzi kumekuwa na by elections. Na area moja kulikuwa na by election, pesa inajulikana kama nini Kabuchai. So Kabuchai iko pande za nini za Western area yenye pia nani anatokea Wetangula, speaker wa bunge. So Wetangula alimsimamisha mtu na chama yake, alafu sasa kuna jamaa fulani alikuwa anajulikana kama Wekesa, alikuwa na independent, lakini alikuwa anasupportiwa nani na msafari anajulikana kama George Natembeya. Hiyo ya nini ya Western. Siku ikafika wasa wakapiga nini, wakapiga kura. Mshindi ikakuwa nani? Ikakuwa ni Wekesa, ameshinda hiyo area yenye Wetangula anatokea. Sasa wewe unasikia huyu Wekesa ameshinda, lakini bado hajaingia kwa kiti, lakini manoma alifanya kitambo zimeanza kuletwa. Sasa iko hivi, kuna fulani anajulikana kama Nandi, huyu man Wekesa alikuwa anaishi huko. So venye alishinda akapata mtu wa message na DCI office akiambiwa ni aje aripoti huko, ako na kesi yenye alifanya 2029, anafaa aende angalie kesi, na kama ataenda watakama mshike forcibly. Mimi naomba ni Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Hizi pande za east side, watu wagatoa kwa tu world yao. Sijui kama kicha hii video fulani hapa kwa community na trend. Huyu ni bwana na bibi wamekosana, wakamwoniaje twende hapo Njeis, ni majembe kuchukua na chukuana, uwaheshimiane. Hivi ndio pande ya Eastlands wase wana solving problem kama ni macouple ama kwa marriage. Huko kuna kuwekana, ni kama ni aje tunachukua na chukuana. Aibu. Niambia pande ya East side hakuna ngati masaa ya kwenda kwa therapy, sijui nini. Huku ni majembe, ni kuchukua na chukuana. Mavidevu, mimi nakwambia ni Bulanda, ule ameshinda ndiye anasikizwa. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Mimi naambia ka medical, kwa mimi medical ni noma. Sasa tunabanja kuna interview inaendelea ya cadet regular. Wale walikuwa shortlisted, sasa ndio wanafanya nini? Wanafanya interview yao. Vile tunabanja ama man man walikuwa 1500. Sasa tunaongea na wewe 599 people wamechukua kwa sababu ya tattoo na medical. Watu 599. Mimi naambia ni Bulanda. Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Hii ni inside news kitu iko. So kuna ile fulani inajulikana kama Okongo. Okongo gava alikuwa ameidentify place na wakasema ni aje hizo majake ziko hapo nitakuzibomoa wepeleke nini hapo ile mradi ya affordable housing. Sio mradi ya Okongo makeja zimekuwa zikibomolewa. So hiyo harakati zikibomolewa, mama man maeria wanaenda kwa hizo majackets wanafanya nini? Wanachukua machuma. Si nyinyi mnaelewa, kuchukua machuma ndio zipimisha hata wapate kitu. Sasa leo keja zilikuwa zinabomolewa. Wase 14 wakaenda area fulani yenyewe keja ilikuwa inabomolewa, wachukue nini? Wachukue hizo machuma. Bahati mbaya ile keja jo ikawaangukia ikawamanyurisha wote. Watu 14 wamededi mjamaa. Mimi nakwambia ni Bulanda.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lies.